Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa na bado tupo katika ar-ridha fi aqdi ziwaji, ridha au kuridhia katika kufunga ndoa. Na tulizungumza nyuma kwamba kuna ridha za aina mbili, yani kukubali mwanamke kuolewa na mwanamme ambaye amemposa. Kwa hivyo kuna aina mbili. Tumesema kwamba kuna ridha ya albikr, ya bikra ambaye hajatanguliwa kuolewa, kashabaleghe, kwamba ridha yake ni kunyamaza kama ilivyothibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idhnuha simatuha. Ama kwa leo tuangalie athayib, mjane, watusamma al-ayyam, fahiya man zalat bikaratuha biziwaji wa dukhul azawj biha, ni yule ambaye bikra yake imeondoka kwa sababu ya kuolewa na kuingiliwa na mumewe, kisha thumma wafatuhu anha, kisha akafiliwa, yani mume akafa, au tatliquha laha, au akaachwa. Kwa hivyo aqdi ya ziwaji ya mwanamke wa namna hii athayib, mjane, haiwezi kutimia katika hukumu ya kisheria kwa kunyamaza kwake tu, bali illa biridhaha, illa kwa kuridhia kwake yeye mwenyewe aseme hasa. Fa inna laha fi nafsiha haqa, kwa sababu yeye mwenyewe kwa nafsi yake yeye mwenyewe ana haki ya kusema hasa. Kama anna liwaliyiha haqqan, kama vile mwenye nafasi walii ana haki ya kusema, lakini bila shaka haki yake ina nguvu zaidi kuliko walii. Kwa hivyo atakapochukia akakataa, hakuridhika huyo mjane na huyo mwanamme kuolewa, basi rudda ziwaji, ndoa itarejeshwa, haitoweza kusihi. Na hii kwa uthibitisho kilichopokewa na Abu Ubaida an Jabir Zaidi kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kanat Khansau binti Khidam al-Ansariya, huyu alikuwa zawajaha abuha, aliolewa na baba yake au alimuozesha baba yake, na hali ya kuwa yeye yupo mjane. Fakarihat dhalika, akachukia huyo Khansa binti Khidam ambaye ni Ansariya, akachukia, hakupenda kuolewa na huyo mwanamme. Faatat Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini alichokifanya ni kwamba amekwenda akamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu, akampa habari yote. Faradda nikahiha, akairejesha ndoa yake. Kwa hivyo faradda nikahaha, ndoa ikarejeshwa, kwa maana kwamba haikuthibiti. Kwa hivyo athayib, kinachoangaliwa kwamba ridhaha, atoe ridha yake kwa kusema, walifsahu bihi sarahatan, na aseme na eke wazi namna gani karidhia au kachukia, aseme hasa. Ana haki hii ya kuzungumza kwa sababu anajua makali na machungu na matamu ya ndoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo itakuwa ni ridha ya mjane. Wallahu a'lamu wa ahkam.